Maulama wanapendekesha baadhi ya ibada zifanywe zaidi katika siku hizi 10. Ibada ya mwanzo wanaoipendekeza maulama, at-taubatu nasuh, ni toba ya kweli. Hii ni ibada inayotakiwa kila siku, lakini siku hizi 10 ambazo ndio bora, Allah anapenda sana amali njema, mtu afanye tauba. Kila mmoja wetu ajiweke karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia madhambi yake aliyoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya tauba ni ibada ya lazima. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika Qur'ani katika aya nyingi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-aya, enyi mlioamini, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni madhambi yenu na atakuingizeni katika pepo ambapo mbele yake hupita mito. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa anayetubia toba ya kweli kwa masharti yake matano au sita yakamilike katika toba ya kweli. ويقول الله سبحانه وتعالى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, والحديث في البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه, Mtume akitufundisha ibada hii ya tauba, yaqul sallallahu alayhi wasallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mtume sasa, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mimi namtaka msamaha Allah na natubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Zaidi ya mara 70 Mtume anamuomba maghfira Allah na kutubia kwake, wakati tayari Allah ameshamsamehe madhambi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tulio na madhambi makubwa kama majabali tunakuwa wazito kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na madhambi tulionayo. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa kubwa hii ya siku 10 hizi kutaka tauba, kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili atusamehe madhambi yetu.